Kwa hiyo sasa Zelensky kama Zelensky yeye anazidi kumshangaza Vladimir, kwa sababu mwanzoni kabisa, mwanzoni mwa vita, ndugu zangu wanazengo, ndugu zangu wa Kulungwa, mwanzoni kabisa mwa vita, maanake ni kwamba ilikuwa ukiona majimbo ya Urusi yameshambuliwa, tulikuwa tunashangaa sana. Ilikuwa ni habari kubwa mno duniani kwamba Zelensky ameshambulia Urusi. Na ndio maana mimi nikasema siku moja ya kwamba itafika sehemu baadhi ya mambo yatakuwa ya kawaida sana. Itafika sehemu baadhi ya mambo yatakuwa ya kawaida sana. Lakini Zelensky anazidi kumshangaa. Ndio tunafahamu anakula kipondo. Tunafahamu Zelensky anakula kipigo. Tunafahamu kipigo ambacho kinatembea hapo sio cha kawaida. Tunafahamu kwamba Zelensky anaadhibiwa. Anaadhibiwa kwa ujinga wake. Anaadhibiwa kwa sababu yeye ni kibaraka wa manyang'au. Anaadhibiwa kwa sababu ameamua kuwatoa kafara watu wake. Anaadhibiwa kwa sababu anaamini ya kwamba kwa kupitia msaada anaopewa kutoka Marekani, sababu Marekani anampa msaada. Na umesikia juzi juzi hapa Marekani amesema ametenga bilioni ngapi? Bilioni 2 USD. Bilioni 2 USD ametenga. Na tumesikia hapa kwamba Marekani hawezi kuacha kumsaidia Zelensky. Hawezi kuacha kumsaidia Zelensky kwa sababu wanampa kila kitu ili ashindwe mwenyewe. Wanampa kila kitu ili ashindwe mwenyewe. Mbona jinsi mambo yalivyo magumu? Na Zelensky ameshaaminishwa kila alichoomba amepewa. Kila alichoomba amepewa Zelensky. Kila alichoomba. Na amesema kwamba nani yule, nani mmoja ni Antony. Antony Blinken amesema wazi kabisa kwamba kwa msaada ambao Zelensky amepewa ni msaada mmoja mkubwa sana. Ni msaada mmoja mkubwa sana. Sana. Kwa hiyo ni kwamba ni wazi kwamba Zelensky hana sababu ya kushindwa kwa msaada ambao kapewa. Zelensky hana sababu ya kushindwa kwa sababu kapewa kila kitu. Hana sababu faji ya kushindwa. Kwa hiyo ukiangalia baada ya mtanange tarehe 9 mwezi wa 5 mwaka 2023, ama kila mwaka ifikapo tarehe 9 mwezi wa 5, basi Urusi anakuwa anasherekea ushindi ambao ulipatikana miaka zaidi ya 77 iliyo 78 iliyopita. Kila tarehe 9 mwezi wa 5 Urusi anasherekea ushindi uliopatikana miaka 78 ama 79 iliyopita, kwa sababu ni sherehe kubwa sana nchini Urusi. Wanasherehekea kufanikiwa kumuondoa Adolf Hitler madarakani, kwa sababu haikuwa kazi rahisi, haikuwa kazi nyepesi. Wanasherehekea kumuondoa Adolf Alois Hitler madarakani. Hebu niwakumbushe kidogo, unakumbushe kidogo kwamba katika historia ni kwamba aliyemuondoa Adolf Hitler madarakani alikuwa ni nani? Alikuwa ni Urusi ndio aliyemuondoa Adolf Hitler madarakani. Uingereza alikuwa ashachapika vibaya sana. Ufaransa alikuwa ameshachapika vibaya sana. Marekani alikuwa anaangalia angalia. Ukiangalia aliyekuja kumuondoa Adolf Alois Hitler madarakani alikuwa ni Urusi, kwa sababu mwaka 1941 ilibidi wamuombe Urusi akawasaidie, kwa sababu vita vilikuwa ni vigumu sana na hali ilikuwa ni ngumu sana kipindi hicho. Uingereza alikuwa amepigwa sana, amechapika vibaya mno, amechoka, hana hamu, hatamani chochote. Ukimwangalia Ufaransa alikuwa amepigwa vibaya mno, amechoka, hana hamu na chochote. Kwa hiyo ikabidi wamuombe Urusi awasaidie. Ndipo Urusi mwaka 1941 wakashuka kwenda kumtoa Adolf Hitler madarakani, utawala wa Kinazi, utawala wa kifashisti wa Benito Alois Mussolini, utawala wa Kijapani wakina Ado, wakina Sugiyama, Hideki Tojo, Hirohito. Ikabidi waende wakanyamaza, lakini aliyesaidia pakubwa ni nani kama sio Vladimir Putin? Kwa hiyo ukiangalia kama sio Urusi. Kwa hiyo Urusi walisherehekea tarehe 9, walisherehekea tarehe 9 kwamba ni sherehe kubwa sana nchini humo, wakisherehekea kwa sababu pia Urusi vile vile katika pambano hilo la kumuondoa mzee Adolf Hitler, mbabe wa kivita, mtata huyu wa zamani aliyetingisha Ulaya na dunia kwa ujumla, aliyeshindikana. Historia inamtambua Adolf Alois Hitler Kama ni mmoja wa baba wa kivita ambao hatukuwahi kuwa nao katika dunia ni wachache sana, wachache sana. Sasa Urusi ilimgharimu pesa nyingi sana. Japo tunafahamu kwa historia Marekani alitoa dola za Kimarekani bilioni 40 kwa ajili ya kumsaidia Urusi kwenda kumtoa Adolf Hitler. Lakini pia vile vile Urusi alikuwa na sababu nyingi sana za kumvamia Adolf, kwa sababu Adolf Hitler pia alivamia Urusi. Adolf Hitler alivamia mpaka Urusi. Alikwenda mpaka Urusi. Yani Hitler alichanganya huku anapigana vita Ulaya huku, maana Adolf Hitler alikuwa amechangiwa na mataifa zaidi ya 32. Imagine huko vitani. Kama sasa hivi unavyoona Urusi imechangiwa na mataifa zaidi ya 67. Mataifa 67 duniani wote wako upande wa Ukraine, wanamchangia mtu mmoja, wanamchangia Vladimir Putin. Mataifa 67. Na ndio maana Zelensky amepewa kila kitu. Amepewa each and everything. No. Amepewa each and everything. No. Amepewa kila kitu. Kila kitu. Ndio maana Antony Blinken anasema kwamba kwa namna ambavyo Zelensky amesaidiwa, kwa namna ambavyo Zelensky anasaidiwa, kwa namna ambavyo Zelensky anapewa backup, hatakiwi kushindwa vita. Hatakiwi kushindwa vita. Hatakiwi kushindwa vita. Zelensky akishindwa vita anafaa kunyongwa kwa namna ambavyo amesaidiwa. Amepewa kila kitu, maskini ya Mungu. Amepewa magari zaidi ya 2000, magari ya kivita 2000. Unafaa mchezo ni? Magari ya kivita 2000, unapewa magari ya kivita 2000. Vifaru 300. Risasi milioni karibia 7 huko. Ndege za kivita. Hasa unashindwaje vita? Ulinzi, NATO wako pale. NATO wako pale wanamsaidia. Amesema Antony Blinken ya kwamba kwa msaada ambao Zelensky amepewa, kwa msaada ambao Zelensky amepewa, hapaswi kushindwa vita. Hapaswi kushindwa vita. Na mimi nakwambia hivi, Zelensky akishindwa vita maana ni kwamba huyo anafaa kunyongwa. Hey, when the mission is over, a dog must die. When the mission is over, a dog must die. Anafaa kunyongwa Zelensky akishindwa vita. Unashindwaje vita? Umepewa kila aina ya msaada. Mpaka uchumi wa Marekani umeyumba, mpaka uchumi wa dunia umeyumba, mpaka uchumi wa Ulaya umeyumba. Hali imekuwa ni mbaya, hali imekuwa ni tete kwa sababu ya Zelensky, ya mtu mmoja Zelensky. Alafu Zelensky aje ashinde vita, anafaa kunyongwa. Anafaa kunyongwa au kupigwa risasi hadharani ama kufunguliwa kesi mahakamani, akaozee jela, akashike ukuta. Amesema mengine mimi naongezea ni ya kwangu, lakini Antony Blinken amesema kwamba Zelensky hapaswi kushindwa vita kwa aina ya msaada ambao amepewa. Ni msaada tukuka, ni msaada mwingi sana, hapaswi Zelensky kushindwa vita. Sasa Zelensky mwenyewe pia hachoki kushambulia Moscow. Usiku wa tarehe 9, usiku wa tarehe 9 mwezi wa 5 2023, Zelensky alijaribu kushambulia tena Moscow. Kumbuka walivyoshambulia Kremlin, wasema oh, Kremlin sio sisi. Sisi hatuhusiki. Sisi hatujaishambulia Kremlin. Sijui nani kashambulia Kremlin. Zelensky alikataa, Marekani alikataa, hakuna aliyekubali kwamba eti Zelensky ameshambulia Kremlin. Wote walikataa. Ripoti ya haraka haraka ya KGB ya FSB ndio ikasema kwamba aliyehusika na kushambulia Kremlin ni Marekani kwa kushirikiana na Zelensky. Nani anayepeleka misaada ya Marekani? Na ni Ukraine? Nani anayefadhili vita vya Ukraine? Nani anayesaidia Ukraine? Nani anayempa kiburi Ukraine? Alisema Urusi kwamba aliyehusika na mashambulizi hayo ni nani? Ni Zelensky na Marekani wamehusika. Sasa juzi tarehe 9 mwezi wa 5 2023, Zelensky ametuma drones sio za kitoto. Ametuma drones sio za kitoto. Ametuma drones nyingi sana Zelensky kwenda kuishambulia Moscow, ili mradi kuvuruga sherehe iliyokuwa inafanyika, sherehe ya mashujaa. Ili mradi kwenda kuvuruga sherehe ya mashujaa. Usiku wa tarehe 9 Zelensky alijaribu Shambulia Moscow. Sasa hivi inaonekana kama ni jambo la kawaida. Zelensky anashambulia sio mara moja, anashambulia kila siku na ameanza kushambulia vijiji. Yaani kwamba sasa hivi ni kwamba ni wazi pia kwamba Urusi pia anajitahidi sana. Urusi na ulinzi mkali. Ingekuwa ni nchi ambayo ina ulinzi mdogo, Urusi ingekuwa inawaka moto. Ingekuwa ni nchi ambayo ina ulinzi mdogo, Urusi ingekuwa inawaka moto kila siku ya Mungu. Ingekuwa Urusi hawana mifumo ya ulinzi ya S_300, S_400, S_500. Maana ndio mifumo ya ulinzi hatari zaidi duniani kwa sasa. Mfumo wa ulinzi wa Urusi ni bora kuliko mfumo wa ulinzi wa Marekani wa THAAD. Mfumo wa ulinzi wa Urusi ni bora kuliko mfumo wa ulinzi wa Marekani wa Patriots, ama mfumo wa ulinzi wa Marekani wa NASAMS, ama mfumo wa ulinzi wa Marekani wa HIMARS, ama mfumo wa ulinzi wa Marekani wa ATACMS. Mfumo wa ulinzi wa Urusi ndio mfumo bora zaidi kuliko mifumo yote duniani kwa sasa. Urusi asingekuwa vizuri hivi tunavyoongea, maeneo yake mengi Urusi yangekuwa kama chapati. Yangekuwa kama chapati. Kwa hiyo ni wazi kwamba Zelensky ana uwezo sasa hivi. Amepewa vitu vingi sana. Na hawezi kuchoka na hawezi kuacha kuishambulia Urusi. Ataendelea kuishambulia tu. Tulipofika ni pazuri. Tulipofika pia ni pabaya sana. Yaani tulipofika ni pazuri, tulipofika pia ni pabaya sana kwa sasa hivi. Kwa hiyo Zelensky ameambiwa, amepewa amri na wakubwa zake. Amepewa amri na wanaomfadhili, amepewa amri na wanaompa kiburi, wanaompa jeuri ya kwamba ahakikishe anashinda vita. Ameambiwa na Umoja wa Ulaya, ameambiwa na Marekani, tunakusapoti, tunakupa kila kitu, tupo nyuma yako, lakini hakikisha unashinda vita. Na maana Zelensky halali maskini ya Mungu, anakimbia huku na kule kama digidigi, anakimbia huku na kule kama digidigi. Amepewa kila aina ya msaada, na mwaka huu huenda akapewa na zile ndege hatari, huenda akapewa. Ameambiwa hakikisha unashinda vita. Kauli ya Antony Blinken ya kwamba kwa msaada ambao tumempa Zelensky anapaswa kushinda vita. Kauli ya Joe Biden ya kwamba 98% ya vitu ambavyo Zelensky aliomba tumeshampatia, anapaswa kushinda vita. Wakubwa zake wamemwambia anatakiwa ashinde vita. Asante sana. Basi ni mimi Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya, wa baba ya kivita na historia ya dunia, na wasalimu wote katika ukuu wa Mwafrika, na ukuu wa Mwafrika ukadumu kwetu milele. Basi katika Mungu. Ya Mungu ni mengi, ya kuku ni manyoya, ya Urusi na Ukraini ni makombora na mabomu. Asanteni sana.